Rais wa timu ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said akiwa na GSM Foundation, wapo katika utaratibu, wakiwa wanafanya utaratibu wao wale ambao wamezoeleka wa kutoa misaada ya kijamii, ambapo kwa watu ambao wenye uhitaji maalum, tunazungumzia watu ambao ni disorders. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yamekuwa, vitu vimekuwa ni vizuri, yani unaona ni jinsi gani ambavyo timu inajiandaa, inafanya mazingira mazuri ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ukiangalia utaratibu ambao Young Africans wamekuwa wakiufanya kusaidia jamii ni kitu ambacho kina make sense sana, na pengine kuna haja pia, ingawa si lazima, lakini kuna umuhimu pia vilabu vingine ama taasisi zingine ziweze kuwa zinaiga utamaduni wa Yanga ambao wamekuwa wakiufanya. Ni vitu ambavyo vimekuwa viki impress, vitu ambavyo vimekuwa vikitengeneza mazingira ya ukaribu na jamii, kwa sababu hizi timu za mpira huwa zinasapotiwa na wanajamii ambao pia ndani ya wanajamii hao kuna wanajamii ambao wana matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta kama wanajamii wana matatizo tofauti tofauti, ni inakuwa ni kitu ambacho kinatengeneza mazingira ya kwamba kama wao wanakusupport na unaona kabisa kuna haja ya wao kukusupport, basi ingia kwa miongoni mwao, alafu onyesha, fanya kitu ambacho kitakuwa ni faida kwa upande wao. Na hicho ndicho ambacho Young Africans wamekuwa wakikifanya, kujaribu kutengeneza ukaribu baina ya taasisi na mashabiki, taasisi na wanajamii. Kwa hiyo na unaweza kuona pia wanaosaidiwa hapa si tu mashabiki wa Young Africans, no, ni mashabiki wa timu zote nchini, lakini pia na wale ambao hawana timu, yani ni Watanzania ambao wanasaidiwa hapo. In short, na wale ambao si Watanzania of course unaweza kukuta wapo ndani yao, lakini pia kuna nufaika kupitia hii misaada ambayo Young Africans wamekuwa wakitoa. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, ni kitu ambacho pia kinapaswa kuungwa mkono kwa namna moja ama nyingine, na of course.